Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Kasongo aende asiende? Watu ya Likoni mumeamua Kasongo aende nyumbani kabisa. Hapa mumeumia. Hapa SHA anafanya kazi, SHA anafanya kazi. Kwa hivyo tufukuze Kasongo. Sisi tumekuwa Kitui jana, wanasema one term. Je, hapa? Tumekuwa Nyamira juzi wakasema one term. Je, hapa? Tumekuwa Murang'a juzi wakasema one term. Je, hapa? Hapa ni one term. Na tunasikia huyu Joho alikuwa anasema nyinyi watu ya Kasongo. Ni uongo? Ni uongo? Nyinyi mumemalizana na Kasongo? Mumemalizana na Kasongo? Mumemalizana na Kasongo? Hata sisi pahali tumetoka tumemalizana na huyu Kasongo. Kuma analia kama panya imeshikwa na mtego. Asukumwe asisukumwe, ahangaishwe asihangaishwe, akimbizwe asikimbizwe. Watu ya Likoni muko tayari tufukuze Kasongo aende Sugoi? Wangapi mnasema muko tayari, muko tayari, muko tayari? Bas, mnajua hii kijana anaitwa Mohamed Ali, huyu jicho pevu anataka kuwa gavana Mombasa. Anatosha hatoshi? Moha anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Moha apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu kijana jicho pevu sisi tunamfahamu, yeye ni mtu ya haki na atafanyia watu ya Mombasa kazi. Tunaomba watu ya Mombasa, huyu kijana apewe nafasi kama gavana wa Mombasa, asaidie watu ya Mombasa. Harambee! Moha anatosha hatoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Wangapi wanasema Moha apewe, Moha apewe, Moha apewe? Tumekubaliana. Mnajua Stephen Kalonzo Musyoka, my cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Kwanza hapa naona mnafurahia sana. Harambee! Harambee! Wacha tumkaribishe kiongozi wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Tunawapongeza Walikoni. Nimefurahia sana, sana kuona pambo moja pale. Wakati imefika ukombozi wa nchi. Sasa mnajua mimi na Raila tulikuwa kila wakati tunaibiwa, sio? Huyo ndugu amepumzika, si ni kweli? Lakini tumepata ndugu mwingine anaitwa Riggy G. Ana tutasukuma Kasongo, tutamsukuma pamoja, ama sivyo? Sio kusema tena tafadhali, ni kufanya haki. Hiyo bango iko wapi? Hiyo bango hiyo nimefurahia sana hiyo bango. Sio kusema tafadhali, inaonekana pale. Utawala bora si tafadhali, si fefa, si zawadi, ni haki yako. Wangapi wanaamini ni haki yako utawala bora? Kwa hivyo tumekuwa na siku mbili kimsururu kutoka upande wa Nairobi na tumeingia Likoni leo. Kesho tuko Tononoka. Kesho tuko Tononoka. Wangapi watakuja Tononoka ndio tumalize maneno? Na mimi nitamwambia huyu ndugu huyu jicho pevu. Unajua Ruto akisikia jicho pevu anajua Mombasa imeenda.
Hii si imeenda, hii si imeenda. Mimi mnajua historia yangu na Mombasa. Kwa hivyo kwanza niwajulisheni wale wageni tuko nao, wengine watawasalimia. Yule kijana pale ni wakili anaitwa Ndegwa Njiru, mnamjua, anasimamia haki yote hapa. Na hapa of course huyu ni senator wa Kitui anaitwa Wambua, tumekuwa kwake jana. Huyu kijana mwingine ni governor anaingia Taita Taveta, anaitwa Mwashako, kijana shupavu. Wacha tusalimie waheshimiwa. Waheshimiwa kwanza, Mheshimiwa Munyaka kutoka Machakos, nimemwona pale. Mheshimiwa Irene Kasalu, Women Rep ya Kitui. Wale waheshimiwa, kuna Mheshimiwa Gakuya, gavana mtarajiwa wa Nairobi, anataka kusafisha Nairobi yote, na lakini mjumbe wa Embakasi North. Na of course mheshimiwa ndugu yangu ataonyesha wengine au wengine. Sasa hapa hii orodha itatambulishwa, watamtambulisheni Jicho Pevu. Kabla kufanya hivyo, kuna mama huyu ako kwa list yako huyu. So namuona huyu. Andika jina ya County Women Rep, mama huyo. Ako na jina yako hapo. Asante. Tunajua wale ambao wanawania viti tofauti tutawajulisheni na Mheshimiwa Jicho Pevu. Lakini watu wa Mombasa, inasemekana ile inaitwa blue economy. Saa hii tumetoka upande wa Kwale hapa na tukaona mlima ambao unajulikana kama Mlima. Hiyo ni mali ya watu wa Pwani, lakini Ruto na Joho wanataka kuuza hiyo mlima. Mtakataa maneno hayo? Ati Joho anasema watu wa Mombasa ni watu wake, muko kwa mfuko wake. Kumekucha ama wangapi wanasema kumekucha Mombasa, hatuwezi tena kutawaliwa na watu aina hiyo. Hata wanasema blue economy na wanataka kunyanyasa watu wa Mombasa na watu wa Pwani. Kwa hivyo wenyeji wa Pwani ni makuso wa Riggy G, si ni kweli? Wangapi makuso wa Riggy G huko wote hawa? Na ndio nasema yule ambaye amevinyiliwa, yule amevinyiliwa na Ruto, huyo ni kuso wangu na ni kuso wa Riggy G. Wangapi amevinyiliwa na Kasongo? Tunataka tuone. Tumesema leo ili niwapashe ndugu zangu wengine. Tumesema leo Ruto amekuwa na tabia ya kutumia magoons, wahuni, kuharibu mikutano ya ile serikali ambayo inangojewa na wananchi. Tumesema usipokoma kutumia wahuni kupiga wananchi, sisi tutaanzisha tena yale mashtaka ya ulimwengu mzima ya kuharibu demokrasia Kenya hii na kuharibu na kuchukua hata mamlaka ya polisi. Sasa tukisikia polisi wajue ukitumiwa kupiga tear gas, wewe mwenyewe ndio utasimama katika mahakama na kujibu maswali hayo. Wangapi wanasema Kenya ni demokrasia na sio nchi ya wahuni? Wangapi wanakubali hiyo? Kwa sababu tunajua watatumia wahuni, na sisi tunasema kila wanalofanya wakitumia wahuni hawa, tuna document, tunachukua record. Hiyo record itatumika kwa sababu tunajua huyu Ruto ni kama anasema hata akishindwa atakatalia kule kwa Ikulu. Akishindwa ataenda. Wangapi wanasema tutamtoa huko akiendelea hivyo? Kwa hivyo tutaongea yale mengine mengi, kwa sababu ndugu zangu wengine wako hapa. Wacha nimkabidhi aliyekuwa mkuu wa sheria Kenya nzima, spika wa bunge ana sifa, mwenyekiti na ama kiongozi wa chama cha DP, Mheshimiwa Justin Muturi. Makofi kwake.
Haya, haya, haya. Likoni oye!
Likoni hapa mumeamua? Eh? Mumeamua? Sasa mimi niko kadi. Je, nyinyi mko kadi? Mko tayari? Wahenga walituambia siku za mwizi ni ngapi? Ngapi? 40. Ule utafiti umefanywa duniani nzima umeonyesha kwamba kwa marais wote duniani, rais ule mfisadi zaidi, ule mwizi, ufisadi ni wizi ama namna gani? Ule mfisadi sugu duniani mzima kwa marais ni William Kipchirchir Arap Ruto. Huyo jamaa siku zake 40 zimefika hazijafika? Lazima tumtimizie wakati wake tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Siku zake 40 zitatimia siku hiyo. Wangapi hapa Likoni wanakubaliana na hayo maoni? One term, one term, one term. Jambo tu, kwa sababu kesho bado tuko nanyi hapa. Vile kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka amesema pale Tononoka. Lakini kabla sijampatia ndugu yangu nafasi, nataka tu kutoa onyo moja, kwa sababu nimeona nyinyi mmesema mwezi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao Kasongo ni nyumbani, ama namna gani? Sasa tunabakia na mtu mmoja tu anaitwa IEBC. Tunawaambia hivi IEBC, ile kandarasi, the contract you gave to Smartmatic is expiring on 21st of May this year. You must begin in earnest as a matter of national security and importance the procurement of another provider of, is it in a, haisikiki? Another provider of technology to the IEBC, kwa sababu Wakenya wamechukua kura na wako tayari, wako na haja, wako na nia ya kumpeleka Kasongo nyumbani. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi kwa sababu ni Wakenya tunasema Kasongo, yale umefanyia Wakenya ni maovu mengi, uuaji. Hapa Mombasa hii tulikuja na yeye tukafanya economic forum. Yale yote ambayo aliahidi watu wa Mombasa. Si mlimsikia akisema ati gas mtungi itatoka 2800 ikuje 300. Imeshuka haijashuka? Imeshuka kweli? Badala yake wiki jana tu tumeona ni bei ya mafuta ameongeza. Lakini Kasongo hana bahati. Alikuwa amekimbia pale Rome, Italy. Alikuwa anafikiri atakutana na Pope amuombee. Tulikuwa tunafikiri kweli anaweza ombewa hata wizi hii apunguze. Lakini Pope aliposikia mwizi sugu duniani anakuja Italy, Pope akaja Afrika. Sasa Kasongo arudi jana, ukimwangalia uso jamaa ako na huzuni. Kwa hivyo Kasongo lazima tumpeleke nyumbani one time. Harambee! Asanteni sana.
Sasa tumkaribishe ndugu yetu kijana Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Thank you.
Likoni hoye! Likoni hoye! Mombasa hoye! Hapa kuna watu wa one term. Mombasa mko one term. Tukisema harambee tusikie one term. Harambee! Ah, sijasikia vizuri. Kina mama mpo? Nataka nisikie kina mama na watoto wa Likoni wa Mombasa, harambee! All right, majenzi mpo? Wazee mpo? Wacha tusikie wanaume wa Likoni na Mombasa, harambee!
Hey, hao ndio wenyewe. Makofi kwa hao jamani. Kabla hatujaongea, hii ni mara yangu ya kwanza kuja Likoni, na kesho itakuwa mara yangu ya kwanza kwenda kule uwanja wa Tononoka bila baba Raila Amolo Odinga. Kila mara tulipokuwa tunakuja hapa tulikuwa tunakuja na baba. Kweli si kweli? Kama una kofia na kuomba kwa heshima uivue kwa dakika moja tu, tukumbuke mkombozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Asanteni kwa hiyo heshima, asanteni kwa hiyo heshima. Wanasema ya kwamba mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Leo tumekuja Pwani sababu hii team ndio team ya ukombozi. Safari hii tumeanza upande wa Western. Western yote wamesema ni one term. Tumekuwa kule Kisii na kina Matiang'i, Nyamira, yote wamesema ni one term. Tumepanda mlima, wamesema ni one term. Kwa Ukambani, Makueni, tumeingia Machakos, jana tumekuwa Kitui, wanasema ni one term. Nairobi wamesema one term, Nakuru one term. Leo tuko mji wa Mombasa. Mombasa mwasemaje? Likoni mwasemaje? Hebu nione one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Kumbe pia ninyi mmeamua. Ni kwa sababu kule tumeenda vijana wamejaa ngori. Ama vijana wa pwani mko sawa? Mko poa? Munaumia kama Wakenya wengine? Sababu kuna jamaa anaitwa Kasongo. Yeye alisema yeye ni hustler mwenzenu. Akasema yeye ni mtoto wa single mother. Akasema ati anajua shida zenu. Alisema atainua bodaboda. Alisema hakusema? Alisema atainua kina mama mboga. Alisema hakusema? Alisema atainua watu wa mkokoteni, awatoe bottom awapeleke up. Alisema hakusema? Hivi leo wale aliambia bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote imeingia mfuko wa Zakayo na ushuru wake. Kweli si kweli? Hivi sasa ameorodhesha kuwa rais tajiri sana, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. Mwaka jana ameorodhesha kuwa rais mfisadi namba 2 baada ya Assad wa Syria. Leo twakuja hapa kuambia wapwani ya kwamba huu jamaa na ufisadi wake amefika pahali Amerika sasa imesema hii ufisadi wa Kenya umezidi kiasi. Kenya has become the hotbed of corruption. Jana IMF, Benki Kuu ya Dunia, wamesema hawatampa pesa, hawatakubali akope sababu ya ufisadi, anaibia ninyi wa Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, wa pwani, hii port yenu ya Mombasa inaenda. Port ya Lamu anataka kunyakua. Ile Mrima Hills, all the minerals hapa, rare earth minerals, worth trillions of shillings, yeye anataka kunyakua. Kule Western amenyakua yale yaliyokuwa mashirika ya serikali ya miwa, kampuni zote, Nzoia, Mumias, Sony, Muhoroni, Miwani, mpaka Nyanza zote amenyakua. Leo wako anakuja pwani kunyakua pwani, mtakubali anyakue kweli? Huyu Kasongo na wizi wake aende asiende? Yeye alipandisha ushuru, Finance Bill 2023. Tukaenda na baba kufanya demonstration. Aliua vijana hapa Mombasa, akaua Nairobi, akaua Kisumu. Hivi leo anasema ati anataka kutoa marupurupu kidogo kwa vijana. Sisi tuambie Bwana Ruto, usicheze na maisha ya vijana wa Kenya. Vijana waliouawa kwanza unataka haki, alafu ndio wapewe marupurupu yao. Kwa bajeti yako haujaweka the 2 billion you promised the Kenya National Human Rights Commission. Wazazi waliopoteza watoto wao hapa Mombasa bado wanalia, kweli si kweli? Utekaji nyara bado unaendelea pwani hii, hata Nairobi. Kuna jamaa anaitwa Ishmael ametekwa nyara kule Eastleigh. Na sisi tuwasema kukomesha watoto kutekwa nyara na kuuawa, Ruto must. Kukomesha unyakuzi wa ile mali ya Mombasa na Kenya, Ruto must. Kukomesha ufisadi, Ruto must. Mko tayari tukomboe Kenya jamani?
Wangapi wako tayari wakombozi wa Kenya? Pwani hii tuko na kijana shujaa, jicho pevu. Yeye anaangalia Ruto kwa macho. Yeye ako tayari, amejitokeza. Wengine wote Kasongo ameweka kwa mfuko. Akinyakua wamenyamaza, akipandisha ushuru wananyamaza. Nauli ikipanda hapa mafuta, si mafuta imepanda jamani? Na yeye anadanganya tuko na bodaboda ya mafuta taa. Pwani hii kuna bodaboda ya mafuta taa. Muongo si muongo huyu jamaa? Aende asiende jamani? Basi nataka turudishe kwa Jicho Pevu sasa, tukaribishe Mombasa kirasmi mheshimiwa.
Thank you.
Asante.
Sijui kama Riggy G alikuwa amemaliza. Kuna mtoto wa Mau Mau hapo ndani. Ngoja Riggy G amalizie kidogo.
Haya, sasa mko sawa? Niseme maneno sasa ama niwache? Najua hii safari imekuwa mrefu. Nataka niseme mambo mawili matatu, alafu mnionyeshe pahali ya wazee, nikamate mbili tatu ya kutafuta usingizi. Hapo ni sawa? Iko mahali ya kutafuta mbili tatu ya wazee hapa karibu. Masaa imefika ama bado? Oh, bado. Sasa tunataka kusema hapa Likoni, si mlikuwa watu ya ODM? Hii ODM Ruto amenunua kwa Oburu, Junet na Wanga. Alikuwa amewapatia deposit. Jana amelipa balance. Si ndio? Hii watu ya ODM hawajui Ruto. Mimi ndio najua Kasongo. Simuulize mimi. Si mimi ndio nilikuwa na yeye. Si nikamsaidia akakuwa rais. Akanipiga teke. Akanichenga. Mimi namuelewa. Mimi niliambia watu ya ODM, huyu Kasongo aliniambia nitamaliza ODM. Sasa ODM amekata mara nne. Amemwambia Joho, watu ya Pwani toa ODM. Amemwambia Oparanya, watu ya Western toa. Amekuwa na ODM mbili ya Luo Nyanza. Anataka ODM ibaki ya Luo Nyanza. Sasa jana ameita Oburu, ameita Wanga, ameita Junet, hapo wanakula nyama, njugu karanga, anawadanganya. Saa ile wako State House, uchaguzi wa UDA unaendelea Kisumu na Siaya na Homa Bay na Migori. Sasa UDA imechukua nafasi ya ODM huko Luo Nyanza. Huyu Wanga na Junet na Oburu wanazunguka hapo State House. Njugu karanga iko kaimati, iko maandazi, wanadanganywa hapa na Kasongo, wanadanganywa. Ikifika jioni, UDA imechukua kila structure katika Luo Nyanza. Hawa watu ya ODM wakipata viti 20 uchaguzi ujao ni bahati. So mimi nataka kuambia nyinyi watu mlikuwa ODM imemalizwa na Ruto. Mjipange na DCP, mjipange na Wiper na DAP-K. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Si DCP ni ya kusikiza ukweli? Wangapi mnataka kuja DCP? Bas. Alafu wengine waingie Wiper. Watu ya Wiper iko wapi? Kwa sababu mimi nilimwambia huyu watu ya ODM, huyu Kasongo mimi namjua, ni mjanja. Alikuja pale kwetu na Biblia, anafunga macho na kujifanya anaongea na ulimi, na anakuja na pesa kanisani na kusema Bwana asifiwe. Tunasema amina. Kabla tujue ametuweka kwa box, si ndio? Akatudanganya tukamfanya rais. Akaambia sisi ati ataweka sisi pesa kwa mfuko, kuliko atuweke kwa mfuko, ila kidogo ilikuwekwa akafanya nini? Masomo ya Mwai Kibaki ameharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta ameharibu. Ameleta wizi. Sasa IMF imesema hawezi fanya kazi na Kenya kwa sababu Ruto ni mfisadi. Nimepigia wazungu nauliza sasa tutafanya nini? Wazungu naambia hapa tuko na shida, mtusaidie. Msiumize sisi kwa sababu ya Kasongo. Wazungu wameniambia kama mnataka usaidizi mtoe Kasongo kwanza ndio tuongee. Sasa hatuna njia nyingine, si ndio? Walimu Walienda wakasimamia mtihani, wakarudi wakaenda wakamark mtihani. Pesa yao Kasongo akasema apatiwe, atapatia walimu. Hiyo pesa akachukua akagawia Soprano. Si mnajua Soprano? Wakaenda kuhonga watu. Sasa walimu wamewachwa kwa mataa. Walimu ile pesa yote walifanyia kazi Disemba kusimamia uchaguzi, kusimamia mtihani na kufanya marking, Kasongo amewagonga. Sasa huyu Kasongo anagonga kila mtu. Iko mzingine anaitwa Duale. Ameiba pesa ya SHA, anapeleka Dubai. Anasema ati SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Sasa anadanganya walimu, ati walimu msikuwe na shida, nimepanga maneno muende kwa hospitali ya county. Serikali ya county inadai SHA bilioni 8. Hakuna dawa, hakuna reagents ya lab. Sasa walimu mkienda county hospital there is nothing. Sasa nyinyi walimu muamuke, muweke mgomo, museme mtolewe kwa SHA, mrudishwe kwa Minet pahali mlikuwa mnasaidika. Si ndio? Hii Kasongo amehangaisha kila mtu. Sasa nyinyi vijana, alisema mpigwe risasi mguu. Si alisema? Si ni alisema? Si mtu ni mtukutu na kiburi. Sasa niulize nyinyi, kama hii jamaa anasema mpigwe risasi kwa mguu na anatafuta kura saa hii, akirudi na hataki kura tena, si atasema mpigwe kichwa? Si atasema mpigwe kichwa? Mtakubali? Mtakubali? Sasa ati hapa pwani, ati Joho ameambia Kasongo, watu ya pwani yote wako chini yangu, wewe usiongee na mtu mwingine. Sasa Joho ameuza nyinyi kwa Kasongo, tayari amechukua deposit, anangoja balance, si ndio? Nyinyi mtafuata Joho? Mtafuata Joho? Sasa yeye anaambia Kasongo ati nyinyi mnategemea chakula, ati maji, ati watu ya pwani bila yeye ni kama Mungu. Eh? Sasa watu ya pwani, naomba nyinyi kwa heshima tutembee na Wakenya wengine. Mko tayari? Tukomboe Kenya. Tukomboe Kenya. Mimi pale kwetu Mlimani nilikuwa na hiyo jamaa pale Olokalao. Mliniona? Mliniona hapo kwa mazishi? Alikuwa ameingia kwa boma ya mzee bila ruhusa. Akaambiwa, wewe Kasongo, hii boma iko na mzee mwenyewe anaitwa Riggy G. Kuja pole pole, kuja na heshima, wacha kiherehere. Akaketi hapo chini. Nikapatiwa microphone, nikamsomea dakika 30. Akiangalia, alikunywa maji chupa 16. Akahangaika. Kasongo angaishwe asihangaishwe? Kasongo angaishwe asihangaishwe? Hapa Likoni nataka tubadilishe. Mtutafutie mjumbe wetu wa upinzani. Mtatafuta? Mtatafuta? Si ndio? Mko tayari kufanya mabadiliko hapa? Sasa ya mwisho, huyu mtu anaitwa Murkomen ametengeneza goons ya kuhangaisha mikutano. Ametengeneza goons ya kuiba mashamba. Pale Kiambu, shamba moja inaitwa Kasarini. Ameweka goons 100 hapo, wananyakua shamba ya mzee anaitwa Bogwa kwa nguvu. Wewe Inspector General jana ulisema hutaki mambo ya goons. Hao goons 100 wako kwa hiyo shamba, kwenda uwatoe. Kwa sababu itakuwaje nchi huru kama ya Kenya ate goons ndio wanatawala Jamhuri ya Kenya? Na wewe Murkomen mkiwa na Kasongo, next year tukifukuza nyinyi mtaenda jela. Waende wasiende? Waende wasiende? Na mimi namwambia wewe county commander wa Kiambu, wewe unatumiwa na Murkomen kuweka goons kwa hilo shamba. Wewe mwenyewe next year utaenda kotini kujibu mashtaka. Na tunataka kuambia police officers, wale wote wanatumika vibaya, next year mwezi ya 9 tukichukua serikali, mtaenda kwa bao kujibu mashtaka ya kutumia mamlaka vibaya, ya kuumiza Wakenya, mambo ambayo hayawezekani, si ndio? Mimi nataka nikuwe cousin wenu na rafiki ya watu ya pwani. Mumenikaribisha? Huyu Kasongo ananiita mkabila. Mimi ni mkabila? Si mimi natetea Wakenya.
Sasa mimi nimefika kwa my cousins hapa Likoni. Wewe Kasongo umezoea kuniingilia ukienda Nyanza kunitukana. Leo niko hapa kwa my cousin Likoni. Kama wewe ni mwanaume kuja hapa uniingilie. Si ndio? Na hii Kasongo ni muoga. Juzi alikuwa Mandera anajigamba, oh, mimi ni rais, kuna watu wananitisha, nani anaweza tisha rais? Mimi sitaki hiyo maneno, watajua mimi ni rais. Saa hiyo kulikuwa na baluni ikapasuka, Kasongo akakimbia anajikojolea. Mlimuona? Ni muoga si muoga? Ni muoga si muoga? Aende asiende? Sasa alikuwa hapa na uongo, anaongea mambo ya bodaboda. Mwaka 2 ametaja bodaboda. Alikuwa anaongea mama mboga, ametaja mama mboga. Ni muongo si muongo? Sasa anasema ati tutaenda Singapore. Ni uongo si uongo? Pale mlimani akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea. Hata mimi nataka mjifundishe kuchekelea Kasongo. Si ndio? Tufanye practice. Nikitaja tu Singapore mnaanguka na micheko. Watu ya Likoni, nimekuja hapa kuona mambo yenu. Mimi najua nilisema mtapata mtungi ya gas bure, lakini bado kidogo. Bado kidogo, bado mimi napanga. Mimi najua nilisema nitaweka nyinyi pesa kwa mfuko. Hawa kina Riggy G wakanipigia kelele nikachelewa. Lakini mimi napanga, msikuwe na wasiwasi. Mimi ni mtu ya mpango. Mnajua mimi nimesoma, niko na degree 3. Mimi naelewa maneno ya Kenya. Watu ya Likoni, naomba nyinyi ndugu zangu mniamini mimi. Niko na mpango mpya. Nimepanga vizuri. Nimekaa na wataalamu. Mkiniongeza miaka 5 watu ya Likoni, Likoni itakuwa kama Singapore. Achekelewe asichekelewe? Niko hapa na kijana ya Mau Mau, kiboko ya Kasongo. Mnajua yeye anaitwa nani? Hii kijana huyu ndio dawa ya Kasongo, kiboko ya Kasongo.
Wacha nione watu wanasema one term, one term, one term, one term. Unajua pale kazini, mimi ni senator wa Nyandarua. Nikiwa pale kazini, niko na senator wenu anaitwa Mohamed Faki. Ananiambia hapa iko watu ya Kasongo. Sasa nataka nikisema harambee, sema one term kubwa. Kama Mohamed Faki anaangalia, ajue hapa hakuna mtu ya Kasongo. Likoni harambee! Likoni harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi watu wa Mount Kenya tumeshamalizana na huyu mtu anaitwa Kasongo. Sisi ndio tulichagua huyu mtu. Nyinyi mlikuwa mnajua, sisi hatukuwa tunajua. Nyinyi hamukuwa mmechagua Kasongo, mkatuambia Kasongo ni mtu mbaya, sisi tukachagua yeye. Sasa sisi tumesema na tumeambia kiongozi yetu huyu anaitwa Rigathi Gachagua, kama aliongoza watu wa Mount Kenya tukachagua Kasongo, fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini? Fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wacha ndio watu wanasema tubomoe, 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 tubomoe. Jambo ya pili na ya mwisho, watu ya area hii, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kututafutia kijana shupavu, kijana kiongozi, huyu Mohamed Ali. Huyu Mohamed Ali huyu ni mwanaume. Zamani alisimama peke yake na akasimama na ukweli. Ndiyo maana anaitwa Jicho Pevu. Hata wakati huu yeye amesimama peke yake. Na mimi nataka niwaulize watu ya area hii ambaye mnaweza taka mtu shupavu kama Senator wa Nyandarua. Nikiangalia hii Mombasa, hii wanaume yote wako hapa wanaomba kiti ya governor. Nimewaangalia wote, nimewapima wote, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima. Mtu anatosha hii kazi ni Mohamed Ali. Wacha nione watu wanasimama na Mohamed Ali, Mohamed Ali, Mohamed Ali. Kwa sababu huyu kijana ameitiwa pesa na William Ruto. Akaambia William Ruto, pesa yako mimi sitaki, nataka ile watoto umepiga risasi urudishe uhai, kama nataka sisi tuongee. Mwisho nikimalizia, huyu Kasongo, Unajua huyu Kasongo huyu nilikutana naye Wednesday. Alikuwa amekuja mazishi pale Ol Kalou. Mimi nilikuwa naongea nikiangalia mbele. Nikaongea, nikaongea. Kuangalia nyuma nikaona ndio huyu Kasongo. Huyu Kasongo nimetafuta yeye siku nyingi. Kasongo amejificha siku nyingi. Nikaangalia Kasongo nikaona ndio huyu. Nikamwangalia Kasongo nikamwambia na mheshimu lakini. Nilimwambia na mheshimu lakini. Likoni tunamheshimu lakini. Aende asiende. Kama mnataka mwanaume anaweza angalia Kasongo kwa macho mbili kama mimi, amwambie wewe Kasongo, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Mtu chagulia kiongozi huyu anaitwa Mohamed Ali, huyu Simba mwanaume kamili. Jambo ya mwisho, mimi nimeona huyu Kasongo akiwa huko Murang'a, amelipa vijana kidogo hapo university, akiringa akisema ati watu ya Murang'a hii mimi niliwaambia, unajua hiyo mtu ni ya kusema, ndani ya mwezi 6 hii barabara kutoka hapa kwenda hapa nitajenga, ndani ya mwezi 6 hii stadium kutoka hapa kwenda hapa nitafanya, ndani ya mwezi 6. Wewe Kasongo wewe, hata na wewe ndani ya mwaka moja miezi 3 tutakuwa tumefikisha Yesu Sugoi. Na mimi nimeambia viongozi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mkipata hii serikali, na mimi ni kuomba ninaomba, kijana mdogo akiomba hawezi nyimwa. Mimi naomba tu, mimi ni kuomba ninaomba, na mtu akiomba anapewa. Mimi nawaomba viongozi, mkipata hii serikali, mnipatie kazi ya waziri wa interior ndani ya wiki 2 peke yake. Na kazi yangu hapana kazi mingi. Zamani tulikuwa tunasema Kasongo tunafukuza yeye aende Sugoi. Baada ya kuangalia tabia yake, hii si mtu ya kwenda Sugoi, hii ni mtu ya kwenda Kamiti. Mnipatie hiyo kazi ndani ya wiki 2, mimi niweke yeye Kamiti. Afungwe asifungwe. Asanteni sana, thank you very much.
Haya, Likoni hoi. Huyu Kasongo pale mlimani nimefukuza yeye. Alikuwa ameleta mtu anaitwa Soprano. Pia nimefukuza. Hiyo Soprano ati ametumwa hapa aongee na nyinyi. Sasa akifika hapa mtacheka. Akisimama, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende. Ya mwisho tukiingia, police officers tutaweka mabadiliko. Hawa polisi tunataka tuwatafutie mshahara mzuri. Wawache kusumbua watu kwa barabara. Wawache kunywa chai kwa barabara. Polisi apate mshahara akunywe chai kwa bibi yake. Si ndio? Ile mabadiliko tutafanya, polisi na wananchi watakuwa marafiki. Polisi na wananchi kwa serikali yetu watakuwa marafiki. Polisi akikutana na mzee jioni amekunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, aweke hiyo mzee kwa Land Cruiser. Hapana, peleka yeye police station, peleka yeye nyumbani kwa bibi yake akapumzike na mama, si ndio? Harambee! Mtachunga hii Muhammad Ali jicho pevu, mtamsaidia. Nimefurahi sana watu ya Likoni. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Na jicho pevu. Haya, karibuni. Jicho pevu.
Haya, Likoni hoye! Likoni hoye! Harambee! Harambee! Kwanza wacha nitangazie watu wa Likoni. Nimekuwa mgonjwa kwa miaka moja unusu. Nimeweza kufanyiwa upasuaji wa goti mara 3, lakini nimeamka kwa kitanda kukuja hapa kukomboa Mombasa na kukomboa Kenya. Tuko pamoja. Na mimi nimekuja hapa leo, nimeambia hawa principals wetu, hii ndio entry point ya kuingia Mombasa town. Tukiingia hapa Mombasa, tutazunguka kona yote ukanda wa pwani tuweze kukomboa watu wetu. Mimi nauliza watu wa Likoni, hii Mombasa imefanywa mali ya familia moja. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi sasa nimekuja kutangaza ya kwamba atakayeanzisha vuguvugu la tatu Jeshi ya nchi kavu, wana maji na hewani, kukomboa hawa watu wote wa Mombasa ni nani? Ni nani? Na mimi nataka niwaambie hivi, tumeanza kuzunguka Mombasa, wameanza kusema Mohamed Ali ni mkabila. Mimi nauliza, nikisema Mjaluo akuwe gavana wa Mombasa ni ukabila si ukabila? Nikisema Mijikenda akuwe gavana wa Mombasa ni ukabila si ukabila? Nikisema Mkamba awe gavana wa Mombasa ni ukabila si ukabila? Mimi nauliza, hii kaunti yetu spika wa bunge hawezi kuwa Mmasai? Kuna dhambi Mmasai akiwa spika? Sasa kwa sababu nazunguka nikiambia watu ukweli, ndio wanasema mimi ni nani? Ni mkabila. Lakini waambiwe safari hii, si tuliweka billboard pale? Si waling'oa? Wakang'oa billboard zangu zote. Waambie hii sura ya Mohamed Ali itakuwa ndani ya roho ya watu wa Mombasa. Ikifika 2027 tutapambana nao, si namna hiyo? Alafu munisikize vizuri. Na mimi sasa nataka kuzungumza na jamii ya Wamijikenda. Wamijikenda hoye! Wamijikenda hoye! Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Nyinyi Wamijikenda mumekuwa mkitumiwa vibaya kwa miaka na mikaka. Munadanganywa na kupigishwa kura na kuambiwa nyinyi ndio wengi, lakini ikifika wakati wa kupakua chakula mezani hakuna lolote linafanyika. Safari hii ninaomba jamii ya Wamijikenda, si mnaniona hapa? Si mnaona hii mwili ndogo? Hii ni mwili ndogo lakini ni chuma ya reli. Safari hii naambia Mijikenda, naambia Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wasomali, Waborana, Wamasai, kabila zote za Kenya, tushikane mkono tuseme one, one. Mimi natosha ama sitoshi? Si mimi ni handsome boy? Mnaniona? Sinatosha? Joho aende asiende? Aende asiende? Ule Mungu wao, si mnajua ule Mungu wao? Abu Joho, aende asiende? Aende asiende? Na huyu Governor Kaimati aende asiende? Si mnajua Governor Kaimati? Mnamjua? Huyu wa kupiga selfie, huyu wa TikTok, huyu wa kujishika ndevu, huyu wa kuswim. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Baba Zero. Aende asiende? Aende asiende? Bas, ya mwisho nikiongea national politics. Sisi tulikuja hapa na tulikuja hapa na William Ruto, si ndio? Tukasimama pale tukawaomba kura, tukasema tutaleta bottom, tukasema tutaleta pesa. Sasa tulipochagua na tukamaliza, badala ya bottom up imekuwa top up. Mumenisikia? Si museme na nguvu asikie. Badala ya bottom up imekuwa, badala ya bottom up imekuwa, tukasema ya pili, pesa. Nani ako na pesa mfukoni sahi? Si mumeibiwa yote? Nani ako na pesa? Wangapi hawana pesa mfukoni? Kwa mkono, kwa mkono. Sasa wameanza kumeza mafuta. Wamekula pesa, wametoa bottom up, wameweka top up, sasa ni mafuta. Kenya inabakwa kila kukicha, wananchi wanalia. Na mimi nikakaa nikaangalia, nikasema, ewe Mwenyezi Mungu, nikipona na sijapona vizuri, nitaanza msafara wa kukomboa Kenya na wenzangu. Mumeniruhusu nisonge mbele? Nisonge mbele. Harambee! Na kesho tutakuwa Tononoka asubuhi mpaka saa 12 za jioni, si ndio? Na mimi nataka kuwaambia hao wakora, tutapambana sako sako. Kesho tuko hapo, mtakuja? Mtakuja? Wangapi watakuja? Haya, sasa wacha niweze kualika viongozi walio mamlakani, alafu ninajua niko na aspirants wengi sana, si namna hiyo? Kila mmoja nitampa nafasi asalimie. Wacha tuanze na viongozi.
Kuko na mbunge Sam Kago wa Nairobi, ako karibu. Ama ule ako karibu apande hapo. Sam Kago. Haya, afuatiwe na Kamau Kagori Murang'a. Haya, Enoch Wambua, Enoch Wambua ako karibu. Dakika moja moja ndio tupishe aspirants wetu. Mpe microphone.
Likoni! Likoni ya! Likoni! Nyinyi watu wa Likoni, mnasema one term kweli? Likoni mnasema one term? Mnasema yote yawezekana bila Ruto? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Alafu ya pili, watu wa Likoni mniambie, watu wa Mombasa, huyu kijana mnamjua huyu? Anaitwaje? Jicho Pevu. Sasa party leader ile ujui ya huyu kijana, mimi nilifanya kazi na yeye Kenya Times kule Standard Media Group. Na mimi ndo nilikuwa editor wake wa Jicho Pevu. Wale vijana wakisema hii video iko kali sana haiwezi kaenda, mimi naweka sahihi nasema itambe itambe. Yule mnampenda huyu, mnampenda huyu. Ndiye gavana wenyu. Ndiye gavana wenyu. Ya mwisho, wale watu wa kamera nataka mpige ile picha. Hiyo picha, mpige hiyo picha. Hapa kuna Kalonzo Musyoka, hapa kuna Moha. Hiyo picha mtanipatia tarehe 11 mwezi wa 8 2027. Maneno hapa yatakuwa sawa sawa. Asante sana.
Likoni hoye! Wapi nione one term, one term, one term, one term. Basi mimi naitwa Danson Mwashako, ni mbunge wa Wundanyi kule Taita Taveta, na ndiye gavana anayekuja mwaka ujao kule Taita Taveta. Hebu nione wangapi wako kadi hapa, ni wangapi wako kadi? Wacha niwaambie watu wangu ama watu wa kwetu hapa Likoni. Sisi kule Taita Taveta tumeamua mwaka ujao rais wa sita ambaye atakomboa hii nchi yuko hapa na sisi, ambaye hawa ndugu zetu wakubwa wetu Kalonzo Musyoka na Riggy G watatupatia rais wa sita wa Kenya. Ni wangapi wanasema Ruto ni one term? Nione. Niseme la mwisho, sisi wa Pwani tuko na kipindi kizuri cha kukomboa Pwani na tukomboe nchi yetu ya Kenya mwaka ujao. Jamani, tusifanye makosa tukarudisha William Ruto kwa kiti. To make sure tumeleta the sixth ambaye yuko hapa nasi, ikiwezekana awe Kalonzo Musyoka. Asanteni, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Naitwa Nzengo, mimi ni mbunge wa kutoka Mwingi North, mimi ndio mbunge ya rais wa sita wa Kenya. Asanteni sana.
Aya, watu wa Likoni, harambee! Harambee! Mimi ndio Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East Constituency kule Makueni. Nimefanya kazi na kijana Moha nikiwa spika yake mdogo. Niseme watu wa Mombasa, kule kwetu mnaambiwa mafuta imepanda, mafuta imepotea, wameuza Kenya Pipeline na mafuta imetembea kupitia kwako kule Kibwezi East, wanafinya mifereji, mafuta inamwagika, inapitia kwa mto, inakuja kwa watu wa Mombasa. Aende ama siende? Aende ama siende? Aende ama siende? Asanteni.
Aya, Likoni harambee! Harambee! Mimi nami naitwa James Gakuya, mimi ni mbunge Nairobi kura ya Embakasi North. Na mimi ni mpigania wa kiti ya governor kura Nairobi. Kura Nairobi, sisi huyu jamaa ametuhangaisha usiku kucha. Yeye amepora mashamba
Kazi yake leo ni kuuza masoko. Ameuza soko inaitwa Uhuru Market, sasa hivi ametupomolea Gikomba Market. Yeye anataka kuvuruga watu wale wanaitwa wakulima wadogo. Mtu alisema ati kazi yake ni bottom up, awatoe chini, aweke kwa meza, mkule na matajiri. Sasa siku ya leo yeye ni tumbo yake mwenyewe, na tunasema aende asiende, aende asiende. Nairobi tunasema kwa sababu imepotea njia, tunaunganisha Nairobi tukiwa pamoja na viongozi awamo Kalonzo Musyoka, akiwemo Riggy G, akiwemo Eugene na wenzetu Nairobi Work, na tunasema Kenya mzima tuungane kama jamii zote ya Mombasa, tangu kule Lake Victoria na Western, tushikane tupeleke Ruto nyumbani. Harambee!
Harambee! Mimi naitwa Masega Kuya, nilikuwa bunge hiyo imepita ya 12th Parliament Kasarani constituency, na hii inakuja nitakuwa. Na mimi ni mwanakamati wa chama cha DCP. DCP eh? DCP ya! Wiper eh? Wiper! Yangu ni moja tu, tusiwe watu wa kusahau mateso ya miaka 4 kwa sababu ya pesa 8, si ndio? Mungu awabariki, na tunaona viongozi wa serikali ijao wako hapa, si ndio? Harambee!
Harambee! Mimi naitwa Munyaka kutoka Machakos. Nimekuwa mbunge na huyo Jicho Pevu tamu mbili. Tulikuwa tunacheza mpira pamoja. Mimi najua anaweza kuwa gavana wa Mombasa. Mtampatia? Ya mwisho, huyo Ruto namjua. Saa hii ameharibu uchumi, ameharibu afya, ameharibu elimu. Huyu mtu akirudi tamu ya mbili, Kenya itaisha kama sabuni. Mtakubali kweli? Harambee!
Haya haya, watu wa Likoni, harambee! Haijatoka vizuri, harambee! Aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni mkora sio mkora? Ni muuaji sio muuaji? Ni mfisadi sio mfisadi? Harambee! Watu wa Likoni, mimi nataka kuhakikisha hivi, huyu Kasongo hataapishwa kamwe kama amri jeshi mkuu tena katika nchi ya Kenya. Aende asiende?
Watu wa Likoni, eh? Watu wa Likoni, eh? Mimi naitwa Chuma kutoka Nairobi na nimekuja kuona watu wa Likoni kama wanasema one term. Nyinyi one term? One term. Asante.
Haya, harambee! Unajua hatuwezi kuja kwa hii boma alafu wale wanataka viti hapa kutoka Likoni wakose kuongea. Waongee wasiongee? Haya, tuanze na Domoko. Unasema jina, unataka nini, tukienda hivyo.
Likoni hoye! Likoni hoye! Moa hoye! Jicho Pevu hoye! Kalonzo hoye! Je, msema kweli? Gachagua, time hatuna, lakini mmesikia kwamba poti inataka kuuzwa. Kabla iuzwe, tumtoe binti Maringo arudi nyumbani. Wangapi wanataka binti Maringo arudi nyumbani? Mishi arudi nyumbani. Tuikomboe poti, tusikomboe? Nafasi 20 za poti amepea kwa ndugu zake, kaka zake, dada zake. Tumtoe Mishi, tusimtoe?
Haya, mwanamkuu nenda. Kila mtu ataenda dakika moja moja. Panda haraka mwanamkuu.
Watu wa Likoni hoye! Likoni tunakufa njaa! Wakenya tunakufa njaa! Feri ya Mtongwe hatuna! Kilio cha watu wa Mtongwe kile kile cha feri. Jicho Pevu komboa Mombasa! Kalonzo komboa Kenya! Gachagua komboa Kenya! Kwa majina naitwa Mwanamkuu Nado, aspirant wa Mtongwe.
Tuko ndani. Harambee!
Harambee! Harambee! Kwa majina anaitwa Yusuf Peter, MCA Shika Adabu. Harambee!
Harambee! Watu wa Timbwani tunasema harambee. Kwa majina naitwa Samuel Etiang aka kijana mwepesi.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Christopher Kinanga, MP aspirant Likoni constituency, DCP. Sikiza ground.
Likoni hoye! Kwa majina yangu naitwa Zuhura Omar, nawania kiti cha UMCA Likoni Ward pamoja na Jicho Pevu hoye!
Likoni hoye! Likoni hoye! Raha si raha wa Likoni. Fire si fire. Kwa majina naitwa Time Abdalla. Mimi natokea Mtongwe, nagombea kiti cha Mtongwe. Likoni hoye!
Harambee! Harambee! Muko Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Likoni tumebaki mayatima kwa miaka 10 iliyopita tangu Mwaima afariki. Tunaomba Mheshimiwa Jicho Pevu ukiwa gavana ubadilishe Likoni. Harambee!
Harambee! Wangwana harambee! Kwa jina naitwa Joseph Marunga Matari, aspirant wa Likoni Ward na katika kiti ya Wiper.
Harambee! Harambee! Kwa majina mi naitwa Hadija Mohsin, nawania kiti cha Women Rep. Sawa? Vijana wangu, gavana ni nani? Tunamtoa Kasongo, tunamweka nani? Kalonzo Musyoka. Ndivyo sivyo? Vijana wangu, nitakuwa naye Bennett mkono kwa mkono Kalonzo, na nyinyi mufaidike mama yenu. Asanteni.
Haya, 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 Likoni hoye! Kalonzo hoye! Kwa majina anaitwa Mama Almasi, Chairman Wiper Likoni na mbunge Likoni 2027. Kalonzo aende asiende? Sorry, Kasongo aende asiende? Kalonzo hoye!
Likoni hoye! Jicho Pevu hoye! Riggy G hoye! Kalonzo hoye! Kwa majina naitwa J Mwafaida, aspirant Bofward.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Bakari Mwalimu Mgwisho, natokea Shika Adabu na gombania kiti cha UMCA inshallah 2027.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Paul Kinako, nagombania kiti ya MCA Boford.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Suleiman Mwaronga, nawania kiti cha MCA Likoni Ward.
Harambee! Majina naitwa Juma Karimji, mgombea wa kiti cha MCA wadi ya Timbwani 2027. Asanteni sana. Hiyo!
Harambee!
Majina naitwa Grace Katana, nasimama Timbwani Ward MCA.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Tobias Ndau Mwakio, nagombea kiti cha UMC.